Ufungue kizazi mtoto wangu mimi anipende mimi yo
Babu-K TV.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Ndio. Karibu.
Habari ya sasa hivi?
Salama.
Mchungaji, mimi nimekuja hapa na shida.
Kwema kwanza ulipotoka huko. Kwema ulipotoka?
Kwema.
Endelea. Una shida?
Na shida. Mimi toka niolewe. Mume wangu. Yaani hana uwezo kunipa ujauzito.
Yaani mume wako wewe hana uwezo wa kukupa nini?
Ujauzito. Nilikuwa nataka uniombee.
Kwa hiyo umekuja kuombewa kwa sababu upate mimba. Yaani mume wako ajue kushughulika upate mimba.
Ndio.
Mbona kitu rahisi sana hicho? Yaani hapo umefika kwa mchungaji.
Ndio
Mchungaji Kibionko. Mchungaji anajua vyote.
Ndio maana nimekuja unisaidie.
Sawa, mimi nitakusaidia sasa. Cha kwanza, unaweza ukawa una mvuto mzuri, kumbe hauzai. Ila kwa mimi ambao unafungua vizazi hadi vya mbwa. Usiwaze.
Kweli.
Usiwaze. Umefika kwa mchungaji Kibionko. Sawa. Na maombi, nachoomba maombi inabidi yawe kama dozi. Usiku na mchana, na unikubalie chochote unachofanya. Ndio kwenye maombi vizuri. Usije ukasema nashika huku ati mchungaji. Mimi sipendi nikiingia kabisa naingia na pepo la kisulisuli la katosho. Sawa? For you is back. Naomba popote nitapokugusi mama, I'm serious my God. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa mchungaji.
Kiingereza sana, Biblia tunasoma na Kiingereza. Usishangae. Sasa tunaingia kwenye maombi. Sawa?
Ndio.
Tunaingia wakati natoa jini na kuomba mama, uwe mstaarabu kwa sababu naweza nikatoa jini na viuno.
Kuna maombi.
Dompo itaita leo. Piga magoti. Hivi ukisimama unanifika?
Sijui.
Napiga magoti vivyo utajuaje? Hata hujasimama. Fumba macho tuombe. Subiri niingize vibe. Tunataka vibe. Baba, katika jina la Yesu, tunamuingiza mtoto huyu motoni. Alipokuwa sio mstaarabu, alipokuwa ni mjinga na upumbavu, anakuja kutafuta kwangu mimba, anakuja kusema eti kwamba mwanaume wake hazai. E Mungu Baba, nakuomba unizidishe mimi niwe napata wanawake wazuri zaidi hawa. Wao wanakuja na matatizo kila aina, wasio wanazaa, wasio hata wanabebi mimba, wasio wanafanya chochote. E Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuomba unizidishe amani na utulivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali Mungu Baba, huyu msichana wallahi nakwambia sana, hilo ni jini la kisulisuli la katosho. Mungu Baba, nakuomba katika jina la Yesu, katika jina shindwa Baba, katika jina hapa, shindwa, shindwa tena, natoa ufungue kizazi mtoto wangu mimi anipende mimi yo Mungu Baba, nakuomba katika jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Wangu. Ushugaji ah. Mtoto mzuri njoo. Mama, mama. Mama. Baba, baba. Wewe aunt ma wewe. Huyo mchungaji anavijua. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ani wewe Mungu Baba nakuomba umenizoea katika hichi kitu. Yaani bila pombe wala nisingekupenda. Auntie anapo. Unajisikiaje baba?
Nisikie vizuri mchungaji.
Yaani sio unajisikia vizuri, umekuwa mwepesi. Yaani hapo hapo sasa, sawa? Kwa kupima. Kwa kupima. Sawa? Inabidi upime na nini? Je, kizazi kimefunguka au hakijafunguka? Kwa maana hauwezi ukaenda kupima mwanaume ambaye sijamuombea.
Kiaje tena mchungaji?
Kia heki hivi, yule mwanaume atakuwa na pepo na yeye. Nani anafanyaje? Anakuingizia pepo. Hauzai. Unakataa unakubali. Kwa kitu cha kufanya sheikh. Eti. Kitu cha kufanya nani wewe. Shosti inabidi dadangu, yani kwa jinsi tumbo lilivyokuwa hivi. Yaani hapo mwepesi mwepesi.
Mchungaji kiaje? Kwa hiyo umekuja kanisani ili kuwashikashika watu, alafu ili
Anza kushikashika watu. Yaani hapa nikifinya hivi kutukimbia tumbo.
waumini wako wote unakujaga unawashika hivi.
Dada kama simeshakuombea nenda.
Sinakuuliza.
Sitaki kelele na mtu.
Naenda.
Kwenda sasa nenda. Haya sawa.
Naenda muone mweusi kwanza mchungaji mwenyewe hata ueleweki, cheki mbele wala nyuma ueleweki. Naenda. Mchungaji gani wa hivyo unaona shika.
Wewe unaleweka sura kama kizaka.
Ya kwako.
Sura ngumu kama nani? Kama katapia mlo. Hilo una ngozi laini.
Babu-K TV.